Thamani ya hizi mashine, mashine moja ni ya milioni 2. Thamani ya hizi mashine zipo mashine 6 na hizi mashine ni milioni 12. Kiwanja nimenunua kupitia mashine hizi lakini bado kujenga.
Miaka 8 iliyopita Gaspar Sarakieli Kitomari, mkazi wa wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, alikuwa ameajiriwa kufanya kazi mbalimbali za kijamii baada ya kumaliza darasa la 7, lakini miaka 10 baadaye aliachana na kazi za kuajiriwa na kuanza kununua mashine moja ya kutengeneza mahindi, lakini mpaka hivi sasa anamiliki mashine 6 za kutengeneza mahindi hayo maarufu kwa jina la popcorn.
Kwa majina yangu mimi naitwa Gaspar Sarakieli Kitomari. Ni kijana ambaye nimezaliwa hapa hapa Arusha na ni mpambanaji pia kwa maana ya ujasiriamali. Mimi kabla ya kuwa mjasiriamali nilikuwa nimeajiriwa kwenye shughuli za watu. Baada ya 2011 kumaliza darasa la 7 nikaanza kutafuta shughuli za hapa na pale. Nilitembea mikoa mingi nikiwa naajiriwa kwa ajili ya kujitafutia riziki. Lakini baada ya hapo 2000 mpaka 2019 niliachana kazi za kuajiriwa na kuanza kujiajiri na mashine moja ya kuuza popcorn. Kwa siku, kwa kipindi kile biashara ilikuwepo, kwa hiyo ulikuwa unaweza ukauza hata 120,000. Kwa hiyo ukija kuuza ile 120,000 ukitoa faida unaweza ukapata hata 30,000 faida au 40,000. Kwa hivyo mpaka hapa nilipofikia 2024 hii, namshukuru Mungu kwa hapa nilipofikia na mashine 6 hapa za popcorn, na namshukuru Mungu kwamba hizi mashine zimeweza kutoa ajira kwa vijana kutokea mikoa mbalimbali. Kwa hiyo nawashukuruni sana ndugu waandishi wa habari, baada ya kukutana na nyinyi hapa na kutaka mahojiano na mimi. Mimi hapa nataka niwaaso vijana ambao niwasi vijana ambao hawataki kufanya kazi, hususan hapa Arusha vijana wengi wamekuwa walevi, wamekuwa wezi. Nataka niwashauri kwamba uwezekano wa kufanya kazi na kuhakikisha kwamba wanaingiza kipato chao cha halali inawezekana. Kwa maana ya kwamba unaweza ukaanzisha kibiashara chako kidogo na ukakifanya kikaweza ikawa kubwa, ili mradi tu uwe busy na hiyo biashara na uiamini biashara yako. Kwa hivyo mimi hapa leo nimetokea Nane Nane. Tulienda Nane Nane kwa ajili ya maonyesho kule, kulikuwa kuna maonyesho ya Nane Nane kwa ajili ya kilimo na ufugaji, lakini sisi tulipeleka biashara zetu ndogo ndogo ambazo ni pamoja na popcorn tulipeleka kule, na leo tarehe 12 tunarudi na hapa tupo na
Thamani ya mashine zote alizonunua ni shilingi milioni 12 za Kitanzania, huku akitoa ajira kwa vijana zaidi ya 6.
thamani hizi mashine. Mashine moja ni ya milioni 2. Thamani hizi mashine zipo mashine 6 na hizi mashine ni milioni 12. Hizi mashine nimenunua thamani yake nikipiga mahesabu yake thamani yake ni milioni 12. Mimi siwezi kufanya mwenyewe kwa sababu zipo mashine nyingi. Kwa hiyo nilichokifanya ni kuhakikisha kwamba nachukua vijana ambao hawana mazingira mazuri na kuhakikisha kwamba wanajipatia riziki kupitia hizi mashine. Kwa mwezi tumekubaliana kwa sababu atakuwa anakula juu ya mashine na kulala juu ya hiyo kazi, juu ya kazi na juu ya kulala juu hapo na kila kitu ni hapo. Sio kwamba unafanya kazi unaenda kulala pengine. Hiyo hiyo mashine ndio inakufanya unalala na hiyo hiyo mashine inakufanya unakula mchana na asubuhi. Kwa hiyo tumekubaliana mshahara wake na mafanikio nimekuwa nikiona, ndio maana nilianza na mashine moja, nikaja na mashine ya pili, nikaja na mashine ya tatu, mpaka sasa hivi nazo mashine 6. Nilipofikia, ukiangalia mkimbizano wa maisha haya unakuta kwamba nimepiga hatua, kwa sababu sio kila siku unapata faida, kuna siku nyingine unapata hasara. Kiwanja nimenunua kupitia mashine hizi lakini bado kujenga. Ndio. Na mategemeo mambo yakaa vizuri nitajenga. Biashara ikikaa vizuri, biashara ikikaa vizuri, biashara ikienda vizuri, tunaweza tukakusanya hadi shilingi 600,000, 700,000. Hiyo ni faida. Ukitoa, yani hiyo ni faida sasa ambayo tumekaa chini tukapiga kwa mwezi ni shilingi 600,000, 700,000. Biashara ikikaa vizuri. Lakini biashara ikiwa imeshuka sana shilingi 400,000.
Kwa mashine moja au kwa mashine zote?
Kwa mashine zote. Ndio. Kwa hivyo mimi nilikuwa nawaomba tu vijana wenzangu tupambane. Tukipambana tunaweza, tukipambana tutafikia malengo yetu ambayo tuliyowekea sisi wenyewe.
Wewe umeishia darasa la ngapi?
Darasa la 7. Darasa la 7 lenyewe nimeishia kwa shida kweli kweli, maana nimesoma Leguruki pale. Nakumbuka nilikuwa shuleni pale, mazingira yakuwa mazuri ya nyumbani, kwa hata la 7 lenyewe sikuweza kusoma vizuri. Lakini pia namshukuru Mungu na nataka niwape vijana usia kwamba kusoma sio kufanikiwa. Unaweza ukawa hujasoma lakini ukapambana na nguvu zako zikakusaidia, nguvu zako zikakusaidia. Zile nguvu zako za kwenda kuiba ukijikita kwenye shughuli yako, Ukaamua kuifanya kazi yako utafanikiwa. Kwa mimi hapa nilikuwa namuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kiukweli vijana wake tunapambana na tunamwamini na tunaamini kazi yake anazofanya. Hizi kazi tunazofanya sisi tunaanzia chini kupanda. Mimi nimefanya hapa mpaka hapa nilipofikia, sijawahi kupata support yoyote ya serikali yangu, wala sijawahi kupata support ya ndugu wala kiongozi yoyote. Lakini kwa namshukuru Mungu kwa sababu nimekutana na Ayo TV. Hapa ninaamini kwamba ujumbe wangu utafika hata kwa Mheshimiwa Rais. Naomba Mheshimiwa Rais anisapoti kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wakati mwingine tunakuwa tuna biashara zinavyokuwa zinaenda polepole, mitaji na kata. Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa Rais atusapoti katika kazi hii. Naomba sana Mheshimiwa Rais anisapoti kwenye hii kazi ambayo ni ya kuuza popcorn. Mimi hapa hii popcorn nimeamua kuwa ndo kazi yangu, na ni kazi ambayo inatoa ajira kwa vijana, na ni kazi ambayo nimeshaizoea. Huwezi kuniambia niache hii kazi kwa sababu ni kazi ambayo nimeizoea. Kwa hivyo namuomba sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anisapoti kwa kazi hii, lakini pia nipende kuwakaribisha watu wote ambao watahitaji kufanya biashara na mimi, hususan popcorn. Ukiwa na send off, ukiwa na happy birthday, ukiwa na harusi, ukiwa na kikao chochote ambacho unahisi kwamba au shirika, sehemu yoyote yenye mikusanyiko, ofisi zangu ziko hapa Tengeru.